Ilipofikia miaka 7 tangia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, Makuraish baada ya kuona kuwa Uislamu umezidi kuenea katika makabila mbalimbali, waliazimia kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na kitendo kile cha kuona Uislamu bado unazidi kuenea. Kwa wao ilikuwa ikiwakereketa sana katika ndani ya nyoyo zao. Hivyo basi walitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikubaliana wamchukue Mtume Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake, kisha wamtenge katika jangwa aweze kupata tabu za njaa, ateseke. Na wakakubaliana kuwa hakuna kumpelekea, hakuna kupeleka chakula, watazuia chakula, hakuna ukaribu, hakuna undugu nao wale wote ambao watakao thubutu kuingia katika dini ya Uislamu. Hivyo basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumbani kwake walitoka na kuelekea jangwani. Walikaa kule hali ya kuwa wakiwa na huzuni kubwa sana, wakipata mateso makubwa sana kutokana na njaa kali, mpaka ikafikia steji wakawa wanakula majani kwa sababu wamezuiliwa chakula. Na yote hayo Makuraishi waliyapanga, walikubaliana kwamba hakuna suluhu watakayokubali kutoka kwao hao Waislamu isipokuwa mpaka watakapomsalimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze wao kumuua. Haya yote waliandika katika karatasi ambayo waliibandika katika Al-Kaaba pale, ili kila mmoja atakayekuwa anapita katika maeneo ya Maka pale mjini basi aweze kuona tangazo lile. Hakuna kukubaliana nao suluhu, hakuna kuzungumza nao, hakuna kuwasaidia kwa chochote. Lengo na madhumuni tu waweze kupata tabu na mateso na waiepuke dini hiyo ya Uislamu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa. Na hii ndio nukta katika historia katika siku ya leo. Tuone katika vipindi vijavyo, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikata tamaa kutokana na mateso hayo? Alifanya nini? Alitumia mbinu gani? Endelea kuungana nasi katika vipindi vijavyo.